Na chama kama Chadema kimeshasema kitashiriki kwa sababu kuna mabadiliko yajafanyika mpaka sasa. Sioni kama kuna ulazima sana wa kuendelea kuwashika watu wake. Sioni kama kuna ulazima huo.
Mm.
Kunatakiwa kuangaliwe kwa mapana, kwa sababu inazua taharuki na picha nyingine kubwa katika safu za kimataifa kwamba huko ndani mambo hayaendi. Na ukiangalia kila mara wanakamatwa watu wa chama kimoja, inatia maswali kwamba ndio wakosaji pekee, ndio wavunjaji sheria pekee. Kwa hiyo inazidi kutumulika, watu waanze kutuchokonoa mambo yetu ya ndani.
Naam.
Kwa hiyo ningefikiri kwamba kuna vitu ambavyo havihitaji nguvu ya lazima. Havihitaji nguvu ya lazima, unaviacha tu vinaendelea, na pale ambapo kutakuwa kumekuwa na ulazima mkubwa kwamba watu wamevunja sheria ambazo kwa kweli hazikwepeki, hapo unaweza uka nani.
Naam. Kama mdau wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania na umekuwa mkongwe, pengine tulitazamia uchaguzi wa 2025 utakuwa ni mwepesi zaidi, hali ambayo imekuja kinyume mpaka hivi sasa. Kwa uzoefu wako una lipi katika hili?
Ujue kwamba kila kitu kilichoumbwa duniani kimeumbwa na sura mbili. Kuna sura chanya na sura hasi. Na hivyo ni sura hizo zinazoleta uvutano. Na sura moja isipokuwepo, inakuwa ni hatari zaidi kwa sababu hakuna balance. Kwa hiyo sasa mwaka 92 tulivyosema kwamba tutakuwa na vyama vingi, lengo lake ilikuwa ni kwamba tutengeneze hiyo pair mbili ya kwamba kuna sura ambazo zinaleta balance. Sasa isipokuwepo zinatengeneza ombwe kubwa la watu. Unajua usipokuwa na mtu anayekupa changamoto mambo yanakuwa magumu. Na maisha yetu yanapendeza tunapokuwa na changamoto. Sasa usipotaka changamoto ziwepo, nadhani unakuwa unajirudisha nyuma sana katika mtajo wa kwamba inatakiwa tusonge mbele.
Okay.
Kwa hiyo hiki kinachoendelea kilidhaniwa kwamba uchaguzi utakuwa mwepesi, lakini hauwezi kuwa mwepesi katika hali ambayo watu wengi wana mwamko wa kujua au wa kuwa na sura mbili za kuangalia. Kwa mfano tuna vyama zaidi ya 10, kwa hiyo watu wanategemea na vyama vile ambavyo vina ushawishi mkubwa vionekane katika karatasi ya kupigia kura na vifanye shughuli zake za kisiasa. Kwa hiyo niseme inaleta vuguvugu hilo, na lisipokuwepo hiyo inaonekana ni kama unaweka nyama kwenye mzani ambao hauna jiwe. Upande mmoja utakuwa juu kuliko mwingine. Kwa hiyo